Siku ya Nyuki duniani miaka yote inaadhimishwa siku ya tarehe 20 mwezi wa 5, na mwaka huu sherehe kubwa zimefanyika ikiwa na kauli mbiu inayosema nyuki kwa afya na maendeleo tuwatunze. Nyuki kwa afya na maendeleo tuwatunze. Na pia kauli mbiu ndogo inayofuatia ni kwamba Apimondia 2027 Tanzania iko tayari. Nadhani wote mnajua Tanzania tumekuwa wenyeji wa mkutano mkubwa wa shirikisho la wafuga nyuki duniani ambao mkutano huo utafanyika mwaka 2027 hapa Tanzania. Kwa hivyo katika vitu ambavyo tunatakiwa tuanze utayari ni kuhakikisha tunaonyesha mazao mbalimbali ya misitu ikiwemo ya nyuki. Na sisi Tanga tuko tayari mwaka 2027, Mungu akitupa uhai, tutakuwa na vitu mbalimbali ikiwemo vikundi ambavyo tumewapeni mizinga leo. Tunategemea mtakuwa na mishumaa mmeshatengeneza, na katika tunavyoelekea mmeanza na mizinga 20, tutaenda tukiongeza mizinga. Lakini tunataka tuone na nyinyi juhudi zenu. Tutawakagua tuone mizinga inakaa iko vizuri, imeingia nyuki. Kamanda wa TFS wasaidie wa mizinga ile iende ikapewe makundi ya nyuki. Makundi ya nyuki yaingizwe na mizinga iende ikawekwe. Na uzuri wa siku hizi mizinga sio lazima utundike juu ya mti. Mzinga unaweza ukauweka chini, ukaweka tu vijiti kaa katika ngazi ya kawaida ya chini. Lakini pia tutataka mpeleke katika maeneo ambayo pia kuna maji, maji yana kama kuna mto au chemchemu au mfereji, wasiende mbali sana kutafuta maji. Lakini ndio maana tunahitaji utunzaji wa mazingira. Bila majani na zile miti, maua, nyuki hawawezi kupata chakula. Wenzetu Ulaya wanawalisha nyuki sukari na wanawatafutia chakula artificial. Sisi tuna maua, tuna majani, tuna miti. Ukiona hii miti unaweza ukadhani unaukata, lakini kumbe umekata aina ya chakula muhimu sana kwa nyuki. Ndio maana tunaunganisha umuhimu wa kutunza misitu yetu, lakini vile vile hata maeneo yaliyoko katika nchi kavu, kwa maana hata nyuki unaweza ukaona majani ukadhani ni majani ya kawaida. Nyuki wanakula mpaka majani ya chini. Kwa hivyo ng'ombe wakipita wakikanyaga kanyaga wameshaharibu chakula cha nyuki. Kwa hivyo hilo ni la muhimu sana. Lakini lingine tumekuja kuzungumzia faida kuu za nyuki. Mwaka huu tunasema nyuki kwa afya. Watu wanadhani kwa sababu tunatumia asali badala ya sukari. Ni kweli, ni faida moja kubwa. Lakini sasa hivi dunia inajua kwamba nyuki ni watu wanatumika katika tiba kubwa sana. Sasa hivi wagonjwa wa kansa, chuma, uvimbe wanaotumia nyuki. Nyuki wanapelekwa kwenye eneo lenye kidonda, lenye changamoto la uvimbe, wanatoa ile sumu. Lakini sio hivyo tu, ile ukiachilia mbali kumtumia nyuki mwenyewe, sumu ile ya nyuki venom inatumika kwa watu wenye degedege, watu ambao wamepata kiharusi, watu wenye changamoto ya kinga ya mwili, wanatumia ile. Na ile sumu ya nyuki gramu moja, gramu, unajua gramu ni ndogo sana, ni 20,000. Hiyo ni gramu tu ya sumu ya nyuki. Kwa hivyo tunavyozidi kuongeza mazao zaidi ya asali na nta, ndio tunaenda kupata pesa nyingi zaidi. Huu mwambao wote huu kwenye mikoko, hakuna asali nzuri kama asali inatokana kwenye mikoko. Ni asali dawa. Kwa hivyo tuhakikishe hii mikoko tuikati, itatusaidia. Sio kwamba ni mazalio ya samaki, pweza na ngisi na kadhalika, lakini pia itatusaidia katika kuhakikisha kwanza tunaweka mizinga yetu kwenye kuweza kupata chakula cha nyuki. Lakini vile vile hii mikoko inatusaidia kukinga yale maji, maeneo yaliyokuwa na mikoko, hata maji chumvi kwenye ardhi kuingia kwa hayaendi, inafyonza ile chumvi katika bahari. Tutaendelea kuhamasishana, tutaendelea kutoa elimu, lakini tutaendelea kuwatia shime wananchi wa Tanga waanze kufuga kibiashara nyuki kwa ajili ya biashara kubwa ambayo tunategemea Huu mkutano wa Apimondia 2027 ambao unafanyika Arusha, na kuna maeneo jirani watatembea. Na sisi hapa bahati nzuri tuna eneo la bustani ya ufugaji nyuki, ni Pangani ni wapi?
Shamba la nyuki liko Handeni.
Shamba la nyuki liko hapa Handeni, Tanga. Tutaomba tufanye utaratibu au hivi vikundi vilivyopata mizinga leo vikatembelea Handeni, vione hiyo shamba. Wanasema kuona ndio kuweza kuamini, si ndio? Mkaone, mkasome vizuri, mkaone jinsi wanavyofanya. Tunataka tuwe na vikundi vingi zaidi. Nyuki oye! Oye! Mazingira oye! Oye! Misitu juu! Juu! Lakini mbali na hapo, mimi niendelee kushukuru sana kwa maboti ambayo mmetoa, yatakuwa na msaada mkubwa sana. Na nyinyi mtusaidie mtakavyoona shughuli mbalimbali za magendo yanapitisha, sio tu muangalie masuala mazima ya misitu na mikoko, lakini aina yoyote ya biashara ya magendo ikiwemo ya mkaa na biashara nyingine, mtusaidie kutupa taarifa. Lakini kwa misingi hiyo pia niendelee kumshukuru sana waziri wetu wa mifugo na uvuvi, na yeye ametupatia boti za fiber 4 ambazo na sisi tutazigawa kwa wakulima wa mwani. Kwa hivyo na kikundi cha wakulima wa mwani wa Sahare na wenyewe watapata boti, na Pangani, Muheza na Mkinga. Siku ya kufanya makabidhiano tutaitana tena. Lakini yote hiyo ni kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali hii ya misitu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Balozi Daktari Batilda Burian leo amegawa mizinga 40 kwa vikundi viwili ambavyo viko kwenye maeneo ya hifadhi ya bahari. Sasa maeneo ya hifadhi ya bahari ni muhimu kwa sababu tuna misitu ya mikoko, lakini tunataka wananchi wale ambao wanakaa jirani na misitu hiyo ya mikoko waendelee kuitunza, wawe na incentive kwa ajili ya kuhifadhi misitu hiyo ambayo ni muhimu sana. Misitu ni muhimu sana kitaifa. Lakini tukio la pili ilikuwa ni kuzindua vitendea kazi kwa wakala wa huduma za misitu. Kuna injini za boti zimenunuliwa mbili, moja itakuwa hapo Mkinga na nyingine itakuwa Pangani. Na lengo la kuzindua hizo injini ni kutoa salamu kwa wahalifu wa misitu, wale wanaofanya uhalifu wa misitu kupitia njia ya bahari, kwamba sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan iko imara na inaendelea kusimamia rasilimali zake ikiwa ni pamoja na kuzilinda. Kwa hiyo hizi injini zitatusaidia kudhibiti uharibifu unaoendelea, na bado tunakarabati boti nyingine TFS ambayo itakuwa hapa katikati Tanga, boti kubwa ambayo pia itaendeleza utaratibu mzima wa kulinda rasilimali zetu za misitu.
Mizinga hii itasaidia mambo mengi sana. Kwanza asali, sababu sisi wenyewe ni waumini wa asali, lakini pia mimi ni dokta. Sasa hii asali naitumia kwenye mambo mengi sana. Wewe umegusa baadhi, lakini mimi ningeagusa mengi, hususan katika hiyo sura Tunamli uliyoitaja ambayo ni sura ya nyuki, inaeleza mambo mengi kuhusu asali. Lakini asali sisi tutauza, asali tutatumia, na asali itakuwa ni ajira yetu. Kule kwetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatutaiba kukua watu tena.
Hii shughuli itakuwa ni muhimu kwa kikundi kwa sababu itatuletea ajira na vijana wengi kupata maendeleo kwenye shughuli hii. Mimi nashukuru sana kwa shughuli hii TFS kutukumbuka.